Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Langu jina naitwa Asnati Lusinde, tupo na Elena Steven. Leo ni Jumatano nzuri sana wapenzi watazamaji wa TikTok, Instagram na mitandao yote ya kijamii. Karibuni tuwe mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Leo kipindi chetu cha Sio Ustaarabu tuna mada ambayo inahusu baadhi ya wazazi, baadhi ya walezi ambao wanakuwa wanafanya kitu ambacho kiukweli inakuwa sio ustaarabu kwa ajili ya watoto wetu. Unakuta mzazi amekaa na rafiki yake au na shoga yake au amekaa kibarazani, iwe sebuleni, wanapiga stori zao za maisha yao, lakini stori ambazo wanazipiga sio nzuri sana watoto kusikiliza. Unakuta mtu anamhadisia shoga yake jinsi jana alivyokuwa baa na mtu wake, walivyokuwa wanafanya, walivyokuwa wanapigafanya hivyo, wanapigana mabusu. Mtoto kakaa pale anasikiliza zile story. Hawamwambii mtoto toka, wanamwacha pale pale. Mtoto kakaa anasikiliza kwa umakini tu, anamhadisia, anakwambia jana mwenzako nilikuwa hivi na bebi wangu. Hiyo inakuwa sio ustaarabu. Kama mnakuwa na story kama hizo, mnamuona mtoto amekaa au watoto wamekaa, waambieni nendeni, nendeni mkacheze.
Eh, kweli.
Ehe, ili nyinyi muendelee na stori zenu. Lakini mama unakuta anafunguka anafunguka anafunguka, mtoto kakaa pembeni anasikiliza. Jamani, kweli huo sio ustaarabu eh?
Eh, kweli. Afsa Dasnati, kuna wale wengine wale wazazi wale. Utakuta anakaa anaongea na simu labda na mpenzi wake. Hayo maneno anaongea hapo, mtoto yuko hapo hapo. Yeye hawazi pale pale amfukuze au labda yeye anyanyuke akaongee pembeni, hana.
Akaongea sehemu nyingine
Ehe. Aongei pembeni na mtoto yupo pale pale. Anaongea na mpenzi wake maneno kabisa ya kiutu uzima kabisa yule mtoto.
maneno mazito.
Ehe, maneno mazito, sio hata sio size na yule mtoto pale uko naye pale. Anaongea maneno yote kila kitu. Sio anaelewa. Na ndio maana sasa utakuta mtoto ana miaka 4 ila anajua kila kitu, hana hata kitu asichokijua, au miaka 5 anajua kila kitu. Kwa nini sisi wenyewe wazazi hatuna heshima na watoto?
Na maana maneno mengine mtoto anayasikiliza kwa mzazi mwenyewe.
Eh.
Kwa nini unapenda kupiga stori ambazo hazieleweki mbele ya mtoto? Unaongea maneno ya matusi mbele ya mtoto. Unakuta mtu kakaa anakwambia anaongea na simu anatukana mitusi, mtoto kakaa pembeni anasikiliza.
Mm.
Sasa anachokifanya anaenda kuchezesha na wenzake nje. Na yeye anafunguka kama ulivyokuwa unafunguka wewe. Pale mzazi unaanza kumsikia mtoto anatukana, unamuita unampiga, wakati ule mtoto amekusikia wewe. Hiyo inakuwa sio ustaarabu.
Eh.
Hebu angalia kitu cha kuongea ukiona watoto wapo. Na kama unaona wewe unataka kuongea sana, waambie waondoke watoto afu wewe uongee.
Eh. Au sasa Dasnati, ukuta mtu mwingine anakaa pale anampa mwanae anachezea simu. Hiyo labda Facebook, uone anachezea simu. Bora basi hata mpe mtoto simu achezee game. Anampa mtoto anaingia sehemu kote anataka yeye. Si unanielewa? Amkatazi wala nini. Tena ukuta mtoto mdogo tu anajua password ya mamake kila sehemu zote, password ya mamake anajua.
Anachokiangalia cha maana, wewe ujifikirie mtoto akishaingia TikTok anaangalia nini?
Eh.
Mtoto akiingia Facebook anaangalia nini? Kwa hiyo lazima tuwe na mipaka ya kuwaweka watoto wetu ili mradi watoto wawe na mazingira mazuri. Watoto wanakuwa wana mambo ya kiutu uzima. Hivi Elena, ushakutana na mtoto mtaani anaongea maneno mpaka wewe unasimama kwanza unajiuliza huyu mtoto akaongea yeye au nyuma kuna mtu mzima?
Eh.
Eh? Mtoto anamtusha mtoto mwenzake neno mpaka unashtuka. Kwanza watoto wa siku hizi, shoga yangu, ujipange. So mkurupukie mtoto tu ana miaka 6 ukasema unamweza, anakupa majibu hayo mpaka kila ukiweka tonge unafikiria.
Kwanza mpaka unajuta. Kwa nini hata ulikutana naye?
Eh? Yaani kila ukiweka nani chakula mdomoni unaanza jibu lilojibiwa na mtoto wa miaka 6, miaka 7, miaka 5.
Eh.
Mtoto ana majibu, mtoto ana maneno makubwa makubwa. Anayatoa wapi? Mtoto muda wote anasikia vichambo kwenye mitandao, unamwachia simu mtoto anasikiliza masaa 24, eh?
Mm.
Haukatazi kumpa mwanao simu. Mpe simu, lakini angalia katuni. Eh? Cheza game na angalia game ambalo analicheza mtoto, unahakikisha sehemu nyingine huku kama unaweka password, weka password mtoto asiingie.
Eh.
Kwa sababu sasa hivi inapostiwa vitu vingine vya ajabu ajabu, mtu anaposti mtoto, mtu anajifungua. Eh?
Eh.
Mtu anaposti mtoto, mtu sijui anafanyaje, mtoto anakuwa anaangalia, kumbe mtoto ndo anapotoka. Yaani unakuta mtoto mdogo na miaka 4 5 mwenzako anajua mtoto anapotokea.
Eh.
Eh? Huo unakuwa sio ustaarabu.
Ustaarabu.
Watoto wanakuwa micharuko sana.
Eh, afisa Dasnat, kuna watu wengine anaenda kuweka movie.
Yule mwenye library pale anamwambia kabisa hii movie sio ya kuangalia na watoto, ila iko kwa akili zake kama ule mtoto mwenyewe. Akiweka mbele ya mtoto hawazi, hata ikifika sehemu mbaya apeleki mbele au aseme kusema mwanangu hii usiangalie haikufai, amna. Yaani anaangalia naye hivyo hivyo.
Mwanzo mwisho wanakaa yeye na mama mtu na mtoto wanacheki movie mpaka saa 6 usiku.
Ehe. Ehe, mwanzo mwisho.
Mtoto anaiangalia movie nzima, unakuta matukio yalikopo humo ya ajabu.
Ehe, mwanzo mwisho. Ya ajabu. Afu sasa utakuta mtoto ile asubuhi amekaa na wenzake, anza kuyadisia ile season ile yote kwanza mwanzo mwisho, yani aruke hata kipande. Mwanzo mwisho.
Walikaa hivi, walilala hivi, wakakumbatiana hapa, walifanya hivi,
Ehe. Ehe. Eh, alafu sasa mzazi utakuta labda anasikia hivi labda kama likakadirishana anamsikiza mwanae vile anavyoongea, baadaye shoga huyu mtoto mbona nimechoka kwa madisa zake hivi na hivi. Yaani kama ana fly fulani hivi.
Yaani kama ile jambo ambalo mwanae analihadisia yeye kalizika nalo, yani hajaona kwamba kuna ubaya, kwa nini mwanangu kahadisia hivi.
Kama zuri. Eh. Mm.
Unapoambua hii movie haifai mtoto kuangalia, basi mzazi zingatia. Library unajua wanaga shida.
Eh.
Wanakuambia kabisa hii movie, hata ma DJ unasikia kabisa DJ anakuambia kwamba hii movie hairuhusi kuangalia chini ya umri wa miaka 18.
Eh.
Ina maana anapomaanisha vile kwamba mtoto wako kuanzia miaka 17, 16, 10, 5, ina maana asifanyeje? Asiangalie, kwa maana sio nzuri kwa maadili yake, kwa umri wake ambao alikuwa nao.
Eh.
Lakini mzazi haelewi, anaenda kuweka, anamwachia mtoto, mtoto anaangalia movie ya ajabu, movie ya kiutu uzima. Mtoto anakuwa anabeba vitu vya kiutu uzima tu maisha yake toka akiwa mdogo.
Au utakuta muda mwingine mtoto amekaa hivi na marafiki zake akimchokoza tu kidogo, hilo neno utampa mwenzake mpaka wewe unasimama.
Watoto wanakuwa micharuko, unakuta mtoto
Ehe, alafu sasa utakuta unamwambia wewe mbona mwambie hivyo mwenzako, wewe mtoto mbona kwa tabia hivyo? Mtoto alomzaa sio mzaa mkubwa mwenzako.
ana miaka 5, unakuta ana miaka 7.
Ehe, basi wewe mpaka unachoka, unaishia hapo hapo tena. Hata umkataza unabaki wewe kuchoka.
Sasa kuna mzazi mwingine ukimpelekea hiyo kesi alimwanza mwenyewe.
Eh.
Wewe alikuanzaje? Ndio kaniambia hivi na hivi na mimi kajibu hivi. Ah, kumbe kakuanza. Achana naye mwanangu, ingia ndani ukaoge.
Au utakuta mwingine, wewe Yesu na mwana alivyokuwa mcharuko, kwa hiyo unaona la mwanao kwa mcharuko.
Unajisikia la kuna tabia kwa watoto lazima tuzikemee.
Eh.
Na hasa hasa wazazi tunachangia. Angalieni stori ambazo mnapiga mkiwa na watoto. Unajimaliza utasema uko chumbani rafiki yangu. Mtoto kakaa na kuangalia awe wa kike au awe mtoto wa kiume. Tunawafundisha, tunawakomaza watoto akili mapema.
Eh.
Mtoto anakuwa anakusikiza stori zako. Anakaa anakusikiza. Wewe ukiona stori hii, alafu mtoto jinsi alivyo, wewe utasema anacheza.
Eh.
Yaani alivyokaa yule mtoto utasema labda anacheza, hana time na wewe, mwenzako yuko bize, anakusikilizani nyinyi maongezi yenu. Yaani yupo kimya, tena kama kuna mdoli anauchezea. Yaani kama kuna mdoli anachezea, yaani wewe kwamba ukigeuka hivi yuko bize na mambo yake. Mwenzenu wala yuko bize. Anakusikilizeni kuanzia mnaanza story mpaka mnamaliza story. Kwa hiyo lazima umwambie mtoto, bwana, mnenda akacheze nje. Au kama hamwezi kumfukuza, nyanyukeni nyinyi na stori zenu, kaongeleeni sehemu nyingine. Kama unaongea na simu, mwambie mtoto nenda nje au we mwenyewe toka. Kwa ajili ya kumlinda mtoto wako.
Eh.
Sio nalinda mimi naye tangaza hapa, au nalinda mimi unaye naye kwambia hapa, Unamlinda mtoto wako mwenyewe kutokana watoto sasa hivi wanakuwa na maneno ya kiutu uzima sana.
Eh, afu wazazi sasa bado tuwakataze, ndio kwanza tunawachekea.
Tunawafurahia watoto.
Eh, yani una mtoto nipendo ameongea kitu kizuri kabisa.
Unaona kama vile ndo yaani akili yako inakutuma kama ndo anajifunza kuongea, kwa hiyo unasikia raha.
Eh, kama anajifunza kuongea yeye unajisikia raha. Au ule utamwongea mzazi anasikia sasa mwanae kamtukana rafiki yake tu siku kubwa tu anaanza. Anamfuata labda ndugu yake au labda rafiki yake. Shoga yangu huyu mwanangu leo kwambia alitukana tusi mpaka nimechoka mimi udugu.
Mpaka nikashtuka.
Eh, mpaka nikashtuka jamani huyu mtoto itusi eti analijua. Yaani bado mtu ufokee pale. Ah ah. Yaani unavyolihadisia nilivyokukosha moyoni.
Story ilivyokuwa
Eh.
story imekulizisha ya mtoto.
Eh.
Kiukweli kabisa inakuwa sio ustaarabu na wala sio tabia nzuri. Wazazi tuwe wakali kwa watoto wetu, tusiache watoto wakawa wanalopoka lopoka hivi. Elena, kabla tujafunga kipindi, una maneno gani ya kuambia wazazi wenye tabia kama hizi ambazo wanawaacha watoto wakiwa wanalopoka lopoka? Unawaambia nini wazazi?
Ushauri wangu na hapa wazazi wenye tabia hizo, maana sio wote. Hizo tabia sio nzuri. Mtoto atabidi yeye anakatazwa akifanya kitu kibaya, sio kama ndo malezi. Maana vile mwingine anaogopa kumkataza mwanangu ataonekana mlea vibaya, hamna. Yaani hizo tabia muache wazazi, yani muwe mnakataza mtoto kitu akifanya kitu kibaya, Unamkataza. Ushauri wangu huo.
Ni kweli Elena, hakuna mzazi asiyempenda mwanaye. Hakuna hata mzazi mmoja, awe baba awe mama awe mlezi, ambaye hampendi mtoto wake. Watu wote wanapenda watoto wao, lakini unapomwona mtoto wako anaenda tofauti, lazima umkataze. Umemsikia mtoto kaongea neno ambalo sio zuri, mkanye mtoto. Kuna mwingine anaona nikimkanya mtoto nitamuona mtu fulani nimempa kichwa, lakini kama ukijua unamharibu mtoto wako mwenyewe. Mzazi unapoongea na simu, mnapokuwa na stori zenu ambazo zinahusu labda wanaume zenu, mabwana zenu, si ma ex wenu, si kina nani, hakikisha mtoto hayupo. Watoto tunawaharibu sisi wenyewe. Tunakutana mtaani, mtoto anaongea maneno mpaka mtu unashtuka, unaweza kama kakupiga ngumi ya roho. Mtoto ana maneno mazito, utafikiri kabeba nani chuma. Hii yote inatokana na wazazi. Kumkataza mtoto haimaanishi kwamba wewe umpendi mwanao. Yani usifikie hapa nikimkataza mtoto atakuwa a. Unamkataza mtoto kwa ajili ya kumtengeneza mtoto wako, na ukimwacha pia unamharibu mtoto wako mwenyewe. Kwa hiyo wazazi mnafanya sio ustaarabu, sio tabia nzuri. Elena, leo tunafunga kipindi chetu mpaka kesho panapo majaliwa, Alhamisi tutakuwa na nyinyi watazamaji wetu wa TikTok, Instagram na mitandao yote ya kijamii. Kwa leo hatuna la ziada, tunawapisha watu wengine waendelee na vipindi. Bye.